Waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akatoa uhai. Ndio maana katika swala la kupenda ile agapao hatuwezi kuiga kwa baba, hatuwezi kuiga kwa mjomba, hatuwezi kuiga kwa kaka, hatuwezi kuiga kwa mtu yeyote katika dunia hii. Lazima anasema nenda uige Kristo, yeye kupenda kwake ni kutoa uhai. Kwa hivyo nini maana ya kupenda? Anaposema enyi waume, maana yake ni kutoa kafara nafsi. Hebu sema neno hilo, kutoa kafara nafsi. Self sacrificial love, upendo unaosalimisha, sio fedha, sio muda, sio nyumba, hamna, sio gari, hamna. Upendo unaotajwa ni wa kusalimisha uhai. Na ndio maana watu wengi wanasemaje upendo, unajua ninampenda, namuuliza nithibitishe unavyompenda. Ninamnunulia nguo, namnunulia chakula, nikamnunulia na usafiri, na nyumba nikajenga, hela ya matumizi ipo, lakini haelewi. Anasema hii ndio kupenda huko? Unajua huyu ni mbumbumbu mzungu wa reli. Wimbo ulio bora sura ile ya 8, alafu usome mstari ule wa 6 na wa 7. Sikiliza wale wanaotoa vitu alafu wanasema kwa kweli anampenda. Na imefanya hata baadhi ya wanawake nao wanaopewa vitu hivyo wanadhani wamependwa. Hapana. Hapana.
Anasema,
Aha, hebu soma usikie.
nitie kama muhuri moyoni mwako,
Huyu anayezungumza ni bibi harusi huyo. Seal me in your heart. Sio kwamba yani upendo sio eti unipe vitu. Mimi nataka moyoni mwako ndipo nijae mimi. Seal me in your heart. Nitie kama muhuri katika moyo wako. Kwa nini msomaji?
kama muhuri juu ya mkono wako, kwa maana upendo una nguvu kama mauti.
Nguvu ya upendo ni kama nguvu ya mauti. Acha ile anayosema ione nguvu ya buku. We.